Bana, Habari Leo ukurasa wa 5 limeandika mafundi jokofu, mafundi viyoyozi wahimizwa usalama pamoja na mazingira. Sasa mafundi wa majokofu na viyoyozi wametakiwa kuendelea kutumia njia salama za kuhudumia vifaa hivyo pasipo kuathiri mazingira na kuzingatia ukomo wa matumizi wa kemikali zinazodhibitiwa. Sasa haya yamezungumzwa na mkurugenzi msaidizi katika idara ya mazingira, ofisi ya makamu wa rais Dr. Deogratias Paul, ambapo alikuwa akifungua mafunzo kwa mafundi viyoyozi na mafundi wa jokofu hapa nchini. Sasa anasema kemikali zinazoharibu tabaka la ozone ni zile ambazo zinazotumika katika majokofu na viyoyozi mbalimbali, lakini pia kwenye vifaa vya kuzimia moto, usafishaji chuma, utengenezaji magodoro, ufukizaji wa udongo katika vitalu vya tumbaku, kilimo cha maua na uhifadhi ya tafaka katika maghala. Sasa akisema kemikali hizo huingizwa nchini kupitia mipaka mbalimbali na zinaweza kuharibu mazingira.
Kuna sehemu kubwa ya kemikali ambazo zinatumika kwenye shughuli hizo hapo zimeshapigwa marufuku kiduniani kabisa muda mrefu sana, kwa sababu zimeonekana kabisa ni moja kati ya kemikali ambazo zikiingia kwenye nani tu zinachangia kuharibu mambo yetu ya ozone na vitu kama hivyo.
Ozone layer.
Inaongeza mambo yetu yale. Sasa nadhani hiyo ni hoja nzito,
Kabisa. Kabisa.
sababu sasa hivi vifaa vingi ambavyo vinatumia magesi gesi na vitu kama hivyo kuna aina fulani tu ndio ambayo inaruhusiwa sasa hivi duniani, nyingine imekatazwa. Sasa kuna mabaki mabaki yanatoka duniani huko bado tunapokea pokea sisi. But anyway, ni swala la kuangalia tu watu wanaodhibiti importation, watu wanaosimamia masuala ya kuimport katika maeneo yao.
Uingizaji. Okay.
Kila mmoja angalia katika eneo lake, watu wa mazingira kupitia taasisi gani, utajua angalia wapi. Na vitu kama hivyo. Ni kuongeza nguvu tu enforcement.
Sawa kabisa.